Tusaidie. Katika uwekezaji wa kifalme ni muhimu sana kutambua kipawa chako ni kipi na ukifanyie kazi hicho kipawa chako. Hebu tuangalie kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8. Nitasoma kwa jina la Yesu. Warumi sura ya 12 mstari wa 6 hadi wa 8, neno la Mungu linasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu kwenye kufundisha, katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Unaona? Kwa anaendelea hapo, anasema kila mmoja afanye kitu chake. Sasa unakuta kwamba wewe una kipawa cha uimbaji lakini hutaki kuimba, una kipawa cha kuhubiri lakini hutaki kuhubiri, una kipawa cha kukarimu watu lakini hutaki kuwakarimu watu, una kipawa cha kupamba lakini hata siku moja unaona kanisa lipo kawaida, unashindwa hata kumwambia pastor, hebu tupate mapambo hapa, tupate sijui vitambaa nini na nini, mimi nitapamba hapa papendeze kanisani. Unashindwa hata kufanya hivyo. Na ukumbuke kwamba Mithali anasema kwamba kipawa chako kitakufungulia mlango mbele ya wafalme. Maanake kumbe kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako kitakutengenezea nafasi katikati ya watu, kitakufanyia nafasi katikati ya wengi. Danieli alikuwa na nafasi mbele ya kila mfalme aliyekuwa anakuja. Mfalme huyu anaanguka, anakuja mfalme mwingine anamhitaji Danieli. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kipawa ambacho alikuwa anakitumia kuweza kutafsiri ndoto, kuweza kufafanua mambo ambayo waganga, wachawi, wanajimu na wataalamu mbalimbali wameshindwa kufafanua. Kwa hiyo kicho kipawa kilikuwa kinampa nafasi. Yusufu alikuwa ni muota ndoto, lakini kupitia hiyo hiyo kuota ndoto, kwa sababu alikuwa anatumia kipawa chake, tunaona kwamba kilimtengeneza nafasi mbele ya Farao. Maana yake asingetumia kipawa chake cha kutafsiri ndoto, Maana yake asingepata nafasi mbele ya Farao. Kumbe ni muhimu sana kama kijana utumie kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako. Biblia inaweka wazi kwamba kila mtu amepewa kipawa. Hakuna mtu ambaye amezaliwa bila mtaji wa kipawa. Kipawa chako ni mtaji wako wa kwanza kabla hujawa na kazi, kabla hujawa na fedha, kabla hujawa na biashara, kwa sababu hivyo ndio ambavyo vitakufungulia milango ya kukupeleka kwenye hatima yako. Karama tu si ya kanisani, ni uwezo asili ambao Mungu ameweka ndani yako. Yaani unaweza kuwa ni uwezo ambao sio lazima uwe wa kanisani. No, sio lazima uwe wa kanisani. Katika Injili ya Mathayo sura ya 25 mstari wa 14 hadi wa 30, tukiangalia kwa yule ambaye alificha talanta. Alipewa kipawa lakini akakificha, akakizika. Alipewa mtaji lakini akauzika. Alipewa biashara lakini akaizika. Wenzake ambao walifanya vizuri wakazalisha talanta zingine.